Wahitimu wa mafunzo ya upigaji picha na utengenezaji wa video wametakiwa kuonesha mabadiliko ya kitaaluma wanapofika katika majukumu yao kutokana na taaluma walioipata, ili mabadiliko hayo yaweze kunufaisha ofisi zao na jamii kwa ujumla. Hayo yameelezwa na mkuu wa taaluma Taasisi ya Sayansi na Teknolojia Karume, Bi Tauhida Musa Hussein, wakati wa kukabidhi vyeti kwa wahitimu zaidi ya 30 wa mafunzo ya pili ya utengenezaji wa video na upigaji wa picha katika ukumbi wa Chuo cha Sayansi na Teknolojia cha Karume Mbweni, nje kidogo ya mji wa Unguja.
Fursa hii ya mafunzo mlioipata ni muhimu kwa mustakabali wa nchi yetu. Serikali ya awamu ya 8 inaongozwa na Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, inahimiza kufanya kazi kwa bidii na ustadi mkubwa. Kwa hiyo baada ya mafunzo hayo, pamoja na mambo mengi mliokuwa nayo, mkifika huko katika kazi zenu mtakuwa na manufaa makubwa katika kufunza wengine na kwa suluhisho katika matatizo madogo na pengine matatizo makubwa yanayohusu utengenezaji na upigaji wa picha na uchukuaji wa video. Kwa hivyo ina maana sasa kwa tunakokwenda watu wakiwa na tatizo sasa wanajua tayari nini wewe ushasoma. Kwa hivyo likitokea tatizo watakukimbilia wewe tayari kwa sababu washakusomesha na wanakuamini. Kwa hivyo na wewe ujiaminishe, na wewe uonyeshe ujuzi ambao uliupata hapa. Sio linatokea tatizo ikawa tofauti na vile mwanzo. Yaani sasa hivi uonyeshe mabadiliko.
Omar Ali Omar ni mshauri wa Taasisi ya Sayansi na Teknolojia ya Karume, amewasisitiza wahitimu wa mafunzo hayo kuonesha mabadiliko wanaporejea katika maeneo yao ya kazi na kuweza kujiajiri kupitia taaluma walioipata.
Mimi nawashukuru wazee kukupeni zawadi hiyo ya elimu, na nyie mliopata mafunzo, ninakuombeni mrudi mbadilike katika sehemu zenu za kazi, na ambao walikuwa hawajaajiriwa watumie ujuzi huu waliopata kuweza kujiajiri. Tusitegemee serikali, nafasi za ajira ni chache. Kama Mheshimiwa Rais alivyosema, ajira 300,000 ambazo katika ilani basi zitatoka nyingi katika private sector. Kwa hiyo sisi ujuzi huu tuliopata tuweze kujiajiri katika social activities, katika mambo ya shughuli mbalimbali, mikutano, maharusi. Ni ujuzi mzuri ambao tuliopata.
Katika mahojiano na waandishi wa habari, mkuu wa mawasiliano ya anga, elektroniki na kompyuta katika taasisi hiyo, ndugu Juma Khatib Said, ameelezea namna mafunzo hayo yalivyo muhimu kwa watumishi.
Mafunzo yana mafanikio na changamoto. Changamoto ambayo kubwa iko kidogo, si kubwa lakini ni kidogo, najua kwa waweka watendaji, mtu ambaye anafanya kazi kidogo anakuwa na bano. Kwa hivyo utakuta pengine mtu au mfanyakazi anataka kuja huku lakini na kule kazini ameshikwa. Kwa hivyo utamkuta siku kaja, siku moja inawezekana amebana. Kwa hivyo ni moja challenge, lakini wale ambao hawafanyi kazi wengi wana. Kwa hiyo natoa wito tu kwa taasisi nyingine mbalimbali kuleta wafanyakazi wao ambao tunaamini wakimaliza mafunzo haya wanakuwa wamepata uwezo mkubwa, wanajiamini na wanatoa huduma ambayo inakubalika katika jamii.
Upande wao wahitimu wa kozi hiyo wameelezea kufurahishwa kwao na mafunzo waliopatiwa sambamba na kuahidi kukifanyia kazi walichojifunza.
Mafunzo ya muda mfupi niliyopata hapa katika taasisi ya sayansi na teknolojia Karume ni mazuri, kwa sababu kama unavyoelewa, si wengine tumesoma zamani. Sasa zamani kulikuwa hakuna kamera kama hizi ambazo unaziona leo, ama program za kufanya editing na mambo mengi ambayo yameongezeka. Naona nadhani kama wewe mwandishi wa habari unaelewa. Sasa kwangu mimi kupata short course hii imenifunua macho, imeniongezea uwezo, nimeweza kujua mambo mengi ambayo yalikuwa yako nyuma na mimi, na nimeweza kujua sasa kutumia kamera hizi za kileo, hata program za kueditia, yani kufanya editing. Kwa maana hivyo nimeweza kujiamini kwa kiasi fulani sasa hivi.
Malengo ya mafunzo haya, nikirudi sasa katika taasisi yangu ya SMIDA, nitaiweza kuitangaza Taasisi yangu sasa ya SMIDA kama ambavyo Mheshimiwa Rais alivyoelekeza kuhusiana na maafisa habari na zile taasisi zao. Kwa hiyo mafunzo haya yataniwezesha sasa kuweza kushuti kitaalamu, kupiga picha kitaalamu, lakini pia na kuweza kufanya zile video ndogo ndogo ili lengo kuweza kuitangaza taasisi yangu. Lakini pia kozi hii tumefundishwa namna gani ya kuedit picha. Kwa hiyo unaweza ukaipiga picha kama ni ya ukumbini ama ni ya viongozi, baadaye ukaiedit kwa ajili ya kwamba itoe ujumbe gani katika ile taasisi yako.